Tunahitaji huruma zako na rehema zako. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Yesu. Achilia msamaha wako juu ya maisha yetu. Msamaha, msamaha, msamaha ndio tunahitaji Yesu. Rehema na huruma zako Bwana. Tunahitaji huruma na rehema zako. Tunahitaji huruma na rehema zako. Oh, have mercy, have mercy, have mercy upon us, Jesus. Have mercy, have mercy, have mercy upon our families, oh Lord. Have mercy, have mercy, have mercy upon our children, O King of Glory. Have mercy, have mercy, have mercy, O King of Glory. Ninatubu kwa niaba ya watoto wangu, naomba Bwana ukawasamehe, ukawaoshe, ukawatakase. Najua wamefanya machukizo machoni pako, wameenda wakitukana watu, wakifanya machukizo, wakifanya mzaha, wakakosa kuheshimu wakubwa zao Bwana. Ninaomba siku ya leo Bwana uwasamehe. Wakati mwingine wamenidanganya Baba, naomba uwasamehe, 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 uwahurumie, uwarehemu. Kwa ghadhabu yako ukumbuke huruma kwa watoto wangu, kwa ghadhabu yako ukumbuke huruma kwa familia yetu. Naomba huruma, naomba huruma, naomba huruma na rehema Bwana. Lekaya da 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 ba. Nisamehe, nisamehe, nisamehe usiku wa leo. Nihurumie, nihurumie, nihurumie Bwana. Hurumia watoto wangu, watakase, wafanye safi, mfalme wa ajabu. Ninatubu kwa niaba ya familia yetu Bwana. Ninajua mfalme wa ajabu, neno lako linasema Bwana, baba zangu walifanya dhambi na hawako tena. Usiku wa leo ninatubu kwa niaba ya familia yetu. Ninasimama kwa pengo Bwana, ninatubu dhambi, makosa na machukizo, dhambi ambazo baba zangu walifanya, walitafuta msaada kwa waganga wakajifanyia miungu Bwana. Oh, sijui mengine ambazo walifanya. Ninatubu dhambi ambazo najua na zile sijui Bwana. Nisamehe, nisamehe, nisamehe kila dhambi ya nyumba ya baba yangu, nisamehe dhambi ya nyumba ya mama yangu, nisamehe dhambi ya mababu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Usiku wa leo ninakiri makosa na machukizo. Naomba Bwana unisamehe, unisamehe, unisamehe. Wewe ni mwingi wa huruma Bwana. Nisamehe, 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 nisamehe Baba. Nisamehe dhambi ambazo nimesahau, nisamehe mpaka dhambi za ujana Bwana. Nisamehe, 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 nisamehe Yesu. Nisamehe kwa kutumia kinywa changu vibaya. Nisamehe, nisamehe, nisamehe kwa baba zangu kufanya machukizo. Walijifanyia miungu, wakafanya machukizo machoni pako, wakaasi, wakakufuru Bwana. Mengine sijui Bwana, wewe unajua. Nisamehe, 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 nisamehe Yesu. Achilia msamaha wako usiku wa leo. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Yesu. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Bwana. Nisamehe, nisamehe, nisamehe Baba. Ninatubu, natubu, natubu, natubu. Nahitaji utakaso, nahitaji familia yetu itakaswe. Ninatubu kwa niaba ya ndugu zangu, mfalme wa ajabu, na watoto wao na wake zao Bwana. Samehe familia yetu Bwana, samehe familia yetu. Wahurumie, wahurumie, wahurumie. Usiku wa leo tuhurumie kama familia, tutakase kama familia Bwana. Ondoa kila ghadhabu juu ya maisha yetu Bwana. Ondoa, ondoa, ondoa Bwana. Ondoa, ondoa, ondoa Bwana. Tuhurumie Bwana, tusilipie dhambi za wazazi wetu Bwana. Ondoa, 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 ondoa Bwana. Ondoa, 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 ondoa Bwana. Ondoa magonjwa yale yaliwatesa wakawaua Bwana. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa shida zao kwa maisha yetu. Ondoa kila umaskini Bwana. Tunatubu kila misukumo na miandamo ya wazazi Bwana. Tunatubu, tunatubu, tunatubu laana zao Bwana. Ondoa, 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 ondoa kwa maisha yetu. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Yesu. Tuoshe, tuoshe, tuoshe kwa damu yako. Tuoshe, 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 tuoshe Bwana. Tutakase kwa damu yako, tutakase kwa neno lako. Tuoshe, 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 tuoshe usiku wa leo, maana wewe ndio utakaso wetu, kijito cha utakaso. Tunajichovya ndani yako, tunajichovya ndani yako. Tutakase, tutakase, tutakase usiku wa leo. Tutakase, tutakase, tutakase Bwana. Tutakase, tutakase. Kama kuna chochote kitakachokuzuia usiku wa leo, usiseme nasi Bwana. Tuondolee, tuondolee. Ondoa kila vizuizi Bwana. Ondoa, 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 ondoa Bwana. Tusaidie, turehemu Yesu. Turehemu, turehemu Rabi. Turehemu, turehemu, turehemu Bwana. Tuhurumie, tuhurumie. Usiku wa leo nahitaji tu huruma zako na rehema. All I need is your mercy. All I need is your mercy tonight. I need your mercy. I need your mercy. I need your mercy. Have mercy, have mercy, have mercy upon me. Have mercy upon my children. Have mercy, have mercy upon my brothers and their families, Lord. Have mercy, have mercy, have mercy upon our parents, my Father.
Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy upon us. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie usiku wa leo. Tuhurumie, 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 tuhurumie Baba. Tuhurumie, tusamehe, tutakase, tuoshe mfalme wa ajabu, maana wewe tu ndiye nguvu yetu, wewe ndiyo kimbilio letu. Ninakushukuru kwa msamaha wako juu ya maisha yetu Bwana. Ninasimama kwa pengo ni kwa sababu ya kanisa, ninasimama kwa pengo ni kwa sababu ya mwili wa Kristo. Bwana, ninatubu dhambi, makosa na machukizo ambazo tumefanya kama mwili wa Kristo. Tumejifanyia sanamu, tumejifanyia ibada zetu Bwana, tumejielekeza tukakufuru Roho Mtakatifu. Usiku wa leo tunaomba msamaha, msamaha, msamaha Yesu. Tusamehe kama mwili wa Kristo, tusamehe kama kanisa lako Bwana. Osha kanisa lako, litakase Bwana, maana wewe unataka bibi harusi ambaye hana mawaa Bwana. Tusaidie, tusaidie kama mwili wa Kristo. Tusamehe, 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 samea makuhani Bwana. Tusamehe, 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 samea wachungaji, walimu wa neno Bwana, wainjilisti Bwana, maaskofu Bwana na manabii. Wasamehe, wasamehe, wasamehe Yesu. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Roho Mtakatifu, tusamehe, tusamehe, tusamehe kwa kukufuru, kwa kutofuata maagizo Bwana. Tusamehe kwa kutoa unabii wa uongo, tusamehe kwa kutoa mafundisho ya uongo Bwana. Samehe kanisa lako Bwana. Tusamehe kwa kutumia madhabahu vibaya. Tusamehe, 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 tusamehe kwa kutoa hofu kwa madhabahu. Tusamehe kwa kuruhusu siasa kwa madhabahu. Tusamehe, tusamehe, tusamehe kama kanisa Bwana. Tuoshe, tutakase usiku wa leo. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Baba. Tuhurumie, tuhurumie Yesu. Tutakase, tutakase, takasa kanisa lako. Ondoa kila uchafu Bwana. Tunaomba Bwana utuhurumie. Ondoa kila uchafu kwa madhabahu Baba. Tusamehe, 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 tuhurumie Bwana. Takasa kanisa lako, takasa madhabahu yako Bwana. Ondoa uongo kanisani Bwana. Tusamehe, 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 tusamehe kwa injili ya uongo Bwana. Tusamehe kwa miujiza ya uongo. Tusamehe kwa kutafuta nguvu kwingine Yesu. Tusamehe, tusamehe kwa kujielekeza Baba. Tusamehe, tusamehe kwa tamaa ya kunyang'anya watu vitu vyao Bwana. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Yesu. Tuhurumie, tuhurumie kama mwili wa Kristo. Tusamehe kama kanisa lako Bwana. Tuoshe, tutakase, tufanye safi Baba. Tusaidie Bwana, tuhurumie, tuoshe, tutakase Bwana, tutakase, tutakase, tufanane na wewe Bwana. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Yesu. Tuhurumie, tuhurumie Yesu, tuhurumie kama kanisa lako. Tusaidie Bwana, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Bwana. Tusamehe, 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 tusamehe. Tunatubu kwa niaba ya waimbaji Bwana. Tusamehe, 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 tusamehe kama waimbaji Bwana. Tamaa yetu ilituelekeza kufanya vitu ambavyo hukututuma Yesu. Tusamehe, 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 tusamehe Bwana, tusamehe, tuhurumie, tusaidie, tukuabudu kwa roho na kweli. Turehemu usiku wa leo. Msamaha, msamaha, msamaha ndio tunahitaji kama kanisa. Msamaha, msamaha, msamaha Yesu. Takasa kanisa lako, osha kanisa lako kuanzia kwa madhabahu mpaka kule nyuma Bwana. Takasa, takasa kanisa lako Bwana. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu. Tusaidie, tusaidie, tukuabudu kwa roho na kweli. Tusaidie, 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 tusaidie. Na kushukuru kwa neno lako kwa Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Bwana, ninatubu kwa sababu ya taifa letu. Na kushukuru kwa sababu ya Kenya. Ninatubu, ninatubu, ninatubu usiku wa leo. Natubu ni kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Ninatubu, natubu, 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 natubu dhambi, makosa na machukizo ni kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Osha taifa letu Bwana, takasa taifa letu, tusamehe dhambi, makosa na machukizo, tusamehe kila dhambi ya uzinzi na usherati. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe kwa damu ambayo imemwagika bila hatia. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe kwa sababu watu wametekwa nyara na wakapotea. Tusamehe kwa sababu watu wanauliwa na kutupwa mtoni. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe, tusamehe Yesu. Tunatubu, tunatubu, tunatubu kwa niaba ya maaskari wetu Bwana. Wengine wamejikuta kwa makosa ambayo hawakukusudia Bwana. Wasamehe, wasamehe, wasamehe Yesu. Tunatubu, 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 tunatubu kwa niaba ya viongozi wetu, tunatubu kwa niaba ya rais, tunatubu kwa niaba ya magavana, maseneta Bwana.
Bwana, ma MCA Bwana, tunatubu kwa sababu ya machief Bwana, wazee wa mtaa na nyumba kumi, tunatubu, tunatubu, tunatubu. Samea viongozi wetu Bwana, wamefanya mambo bila hekima Baba, wasaidie, wahurumie, wamejiongoza Bwana, wamejitakia, wameiba, wamejilimbikizia mali. Tusamee, tusamee, tusamee kila dhambi ya ufisadi Bwana, tusamee, tusamee, tusamee Bwana, tusamee kwa kunyang'anya watu vitu vyao. Samea taifa letu Baba, samea viongozi wetu, mfalme wa ajabu. Tunatubu kwa niaba Bwana ya mahakimu, hawajafanya haki, wamependa hongo Bwana, tusamee, tusamee. Tuhurumie, tuhurumie kama taifa, tusaidie usiku wa leo, tusaidie usiku wa leo, tuhurumie, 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 tuhurumie kama taifa Bwana, tuhurumie, tuhurumie Bwana. Viongozi wetu wamezoea kutudanganya Bwana, wahurumie, wahurumie, wahurumie Bwana. Ondoa kila dhambi ya uongo katikati yetu Bwana, takasa vinywa vyetu usiku wa leo, takasa, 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 takasa Baba, takasa, takasa, takasa. Tunaombea mashule zetu Bwana, tunatubu kwa niaba ya wanafunzi, mfalme wa ajabu, wasamee, wahurumie usiku wa leo, wasamee, wahurumie Bwana, wamechoma mashule, wameuana Bwana, tusamee, tusamee, samea watoto wetu, samea watoto wetu pale shuleni, samea watoto wetu mfalme wa ajabu, samea watoto wetu King of Glory, samea watoto wetu Jehovah God, wasamee, wasamee, wasamee kwa kutotii walimu, wasamee kwa kutotii viongozi Bwana, hurumia watoto wetu, wasamee, wasamee, wasamee. Tunatubu kwa sababu ya wanarika wetu pale university na kwa macollege, tunaomba Bwana uwasamee, wahurumie, wasamee dhambi ya uzinzi na usherati, wasamee, wasamee, walipenda pesa Bwana, wakajikuta wameingia Bwana kwa mambo ambayo hawastahili Bwana, wasamee, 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 wasamee Bwana, wasamee, wasamee, wasamee Yesu, wasamee, wasamee Bwana, wamejikuta wakiuana Bwana, wanamwaga damu bila hatia. Samea watoto wetu kwa kukosa maadili, tusamee, tusamee, tusamee Yesu, tuhurumie, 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 tuhurumie. Takasa taifa letu, tunatubu, tunatubu, tunatubu Yesu. Ni wewe tu Mungu wa rehema, ni wewe tu Mungu wa huruma. Usiku wa leo tunahitaji huruma zako, usiku wa leo tunahitaji rehema zako. Ni wewe tutakaye tuhurumia, ni wewe tutakaye turehemu, ni wewe tutakaye tusaidia Bwana. Tusaidie, tusaidie Yesu. Tusamee, tusamee, tusamee Yesu. Turehemu, turehemu, turehemu Baba. Turehemu, turehemu, turehemu Bwana. Tusamee, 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 tusamee Yesu. Tusamee, tusamee, tusamee Baba. Tusamee, tusamee, tusamee kama taifa, kuondoa kiboko shuleni Bwana. Tusamee, tusamee, tusamee Yesu. Tusamee, tusamee, tusamee Yesu. Tusamee Bwana mali tumekosea tukilea watoto wetu. Tunatubu usiku wa leo, tunatubu Baba, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako. Turehemu, turehemu, turehemu Yesu. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Yesu. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Baba. Tutakase, tufanye safi Baba. Tunaomba huruma zako kwa damu yako, damu ya utakaso Bwana. Tuoshe, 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 tuoshe. Turehemu, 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 turehemu. Tuoshe, tuoshe, tuoshe Bwana. Osha taifa letu. Turehemu, turehemu, turehemu Bwana. Turehemu, turehemu, turehemu Baba. Turehemu, turehemu, turehemu Yesu. Usiku wa leo Baba, tunatubu, tunatubu, tunatubu dhambi ambayo imekuwa kule nyuma, kwamba kila wakati wa uchaguzi kunakuwa na umwagikaji wa damu. Tunatubu, tunatubu, tunatubu hiyo damu ya nyuma iliyomwagika. Tunatubu, tunatubu, tunatubu. Tunaomba utakaso usiku wa leo, tunaomba rehema usiku wa leo. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Yesu. Takasa taifa letu, osha taifa letu, osha taifa letu Baba. Tuhurumie, ondoa magonjwa katikati yetu. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Bwana. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Yesu. Tutakase usiku wa leo, tusaidie Baba. Tunahitaji Bwana utusikie usiku wa leo, ukatupe hekima na maarifa usiku wa leo.
Tunaomba Bwana roho wa hekima, roho wa maarifa Bwana, ukatupe hekima Bwana, ukatupe ufunuo usiku wa leo. Tumekuja Bwana, ukajifunue kwetu, isiwe ni story tu tunasikia Baba. Usiku wa leo tunaomba Bwana ukajifunue kwetu, ukajifunue kwetu, tusitoke hapa jinsi tulivyokuja Bwana. Tunaomba roho wako wa ufunuo akatujaze, tukajue wewe ni nani Baba. Ninakushukuru kwa neno lako kwa mstari wa 18. Naomba Bwana macho yetu ya ufahamu ikatiwe nuru usiku wa leo. I pray that the eyes of our eyes of understanding may be enlightened, O Lord, that we may know the hope to which you have called us, O my Father. Usiku wa leo fungua macho yangu, fungua macho yangu Bwana ya ndani. Ninaomba usiku wa leo macho yangu ya ndani yakatiwe nuru Baba. Ninaomba unisaidie kwa ibada ya usiku wa leo, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Unapozuru wengine usinipite, unapoinua mtu usinipite Baba, unapobariki usinipite Yesu, usinipite, usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine usiku wa leo nisaidie. Ukibadilisha hali ya huyo mama, badilisha yangu. Ukibadilisha maisha ya huyo mchungaji, badilisha yangu. Ukibadilisha hatima ya huyo mtoto, badilisha na yangu Bwana. Ukiinua huyo mchungaji, niinue Bwana. Ninaomba usiku wa leo usinipite Mwokozi, usinipite. Nisaidie, nipe hekima, nipe ufunuo usiku wa leo, nikakujue wewe ni nani, nikajue nguvu za uvuvio, nikajue baraka ambazo umenibariki nazo Bwana, nikaweze kujua kazi ambayo umeimaliza kwa maisha yangu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana, nikaelewe nguvu zako vile zinafanya kazi, mfalme wa ajabu. Nisaidie, nisaidie usiku wa leo, nifungue macho yangu Baba, nikaweze kujua tumaini ambalo umetuitia Bwana, tukaweze kujua urithi wetu kama Wakristo Bwana. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie usiku wa leo, tutetee na utupiganie mfalme wa ajabu. Tusaidie King of Glory, tusaidie usiku wa leo, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie, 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 tusaidie katika safari hii. Tunakuhitaji Bwana, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi ni bure, bila wewe siwezi Bwana. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Naomba katika safari hii unitie nguvu Bwana, nisaidie na kuhitaji, na kuhitaji, nahitaji rehema zako na huruma zako. Nisaidie usiku wa leo, maana wewe unaweza, wewe unatosha, wewe unastahili. Hakuna Mungu mwingine, hakuna kimbilio kama lako, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mtetezi kama wewe, hakuna ngome kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kupewa utukufu, unastahili kupewa heshima, unastahili kupewa adhama. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe kimbilio langu, ni wewe nguvu yangu, ni wewe msaada, ni wewe mtetezi, ni wewe tu, ni wewe Bwana. Nimekuja Bwana, ubadilishe maisha yangu usiku wa leo, nikafanane na wewe Bwana. Nisaidie, nisaidie, nisaidie katika safari hii ya wokovu. Nisaidie, nisaidie Bwana, nikaweze kukimbia mbio yangu nikiwa na tumaini Baba. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ninaomba unisaidie. Help me to focus in this journey, O King of Glory. Ninakataa kila diversion, ninakataa kutekwa nyara mawazo kwa ibada ya siku ya leo. Ninakataa usingizi kwa ibada ya usiku wa leo. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kila diversion. Ninakataa, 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 ninakataa usingizi usiku wa leo. Nakataa mawazo yangu kutekwa nyara. Naomba usiku wa leo Bwana ukanisaidie nikaweze kusikia mfalme wa ajabu. Ninaomba nguvu mpya, King of Glory. You are mighty and you are worthy, Jesus. We worship you. We give you praise tonight. We give you glory. We exalt you. We exalt you, Jesus. You are mighty. You are worthy, my Father. You are my Redeemer. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the great I am. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba. Nisaidie, nisaidie Bwana. Nisaidie katika safari hii. Fungua macho yangu, King of Glory. Asante kwa neno lako katika Ezekieli 11:1 hadi 4. Bwana, nisaidie katika safari hii, nikajue ni nani sistahili kutembea na yeye. Nisaidie, nisaidie Bwana, nifundishe kuchagua marafiki Baba. Nichagulie, nichagulie, nichagulie marafiki Nisaidie, nisaidie Bwana. Ninajua mimi siwezi chagua vile wewe utanichagulia, lakini ninaomba katika safari yangu Bwana, nichagulie watu wa kutembea nao Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie. Nasimama kwa neno lako katika Ezra 4:4 Baba. Ninakataa katika safari hii, mfalme wa ajabu, kuvunjika moyo. Ninakataa Bwana, msimu huu sitavunjika moyo, hata wanadamu waseme nini, wewe ndio tumaini langu. Nakataa kuvunjika moyo. Nitie nguvu, nitie nguvu, ponya moyo wangu na nafsi yangu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie katika safari hii. Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie nikutumikie. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Baba. Najipeana kwako usiku wa leo. Naomba Bwana unisaidie katika safari hii. Nisaidie kukutumikia Yesu. Nisaidie, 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 nisaidie. Nahitaji tu msaada wako, nahitaji msaada wako, tumaini langu. Nisaidie kukutumikia Bwana, nisaidie kukutumainia Bwana, nisaidie, nisaidie, maana neno lako katika Zaburi 125 linasema kwamba wanaokutumainia Bwana ni kama mlima Zayuni. Nami naomba Bwana nifundishe kukutumainia, nifundishe kukuangalia wewe Bwana, nisaidie, niimarishe, niwe kama mlima Zayuni Bwana. Nisaidie, nisaidie, imarisha miguu yangu Bwana, nisimamishe kwa wokovu, nisaidie kutembea Yesu. We worship you Jesus. We give you praise, we give you glory tonight. We adore you because you are mighty and you are worthy. Thank you because of your presence. Thank you because of your goodness. Thank you because of your mercies, oh my Father. We worship you, Jesus. We give you praise. We give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba. In Jesus' mighty name we pray. Tasoma Zaburi 133, Psalms 133. Inasema how good, inasema behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious oil upon the head, running down on the beard, the beard of Aaron, running down on the edge of his garment. It is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded the blessing forever. Amen. Usiku wa leo ningependa tuombee church kwamba Bwana anatusaidia kama familia kupendana na kusonga pamoja, kukua na umoja na upendo. Ukisoma hii Zaburi inasema how good and pleasant it is for brethren to dwell together. Ni vizuri, Mungu anafurahia akituona tukiwa pamoja. Na katika hii upamoja wetu Mungu anataka umoja. Na tukiwa na umoja tutaenda mbali. Hata wakati walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu aliona hiyo unity, akajua hawa watu watajenga tu, wataendelea tu kujenga mpaka wamfikie. So if God knows that there's power in unity, kwa nini sisi to doubt? I want us to pray that God will bind us together kama church, kama body of Christ. Ninajua kwa hii kesha yetu kuna watu wanatoka church zingine huwa wanakuja, lakini wacha wakikuja mahali hapa wapate upendo ile ya mwili wa Kristo. Hakuna haja ati unasema oh, mimi sijui nimetoka wapi, sijui nimetoka wapi. Sisi wote ni mwili wa Kristo, na Mungu atusaidie tukue pamoja. Hii kidole ikikosa, hii ngumi haitakuwa complete. Hii ikikosa, hii ngumi haitakuwa complete. Sitaweza kupiga mtu. Wewe ukikosa, hii ibada haitakuwa complete. Saa ile nakuhitaji, nikikukosa, Ile kitu ilikuwa unisaidia itafanyika. Na tukiwa pamoja Bwana atatubariki na huduma itasonga tu kwa urahisi. Tutaongeza Matendo ya Mitume 4:32. Tuambie Bwana atufundishe kukaa kwa umoja. Acts chapter 4:32. Wacha nisome sababu hakuna siku Mungu atagairi neno lake. 4:32 inasema, now the multitude of those who believed were of one heart and one soul. Neither did anyone say that of any, tarudia, they were of one heart and one soul. Neither did anyone say that of any of the things he possessed was his own, but they all had all things in common. 33 inasema, and with great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. Hallelujah. Ukiendelea 34 inasema, nor was there anyone among them who lacked, for all who were possessors of lands, houses, sold them and brought the proceeds of things that were sold and laid them at the apostles' feet, and they distributed to each as one had need. Amen. Hii kitu siku hizi hakunanga church. Na naomba Mungu hii church ikuwe different. Hiyo 35 verse 35 Mungu aifanye real kwa hii church, ikuwe alive. Yaani unaweza kuja tu Sunday moja, Mungu amekubariki na umekuja tu na vitu kaeka kwa madhabahu. Umekuja tu umeamua tu hizi viatu ni mingi sana kwangu, ama umefanya tu shopping ya viatu, umefanyia tu watu shopping, umeleta kwa madhabahu. Wale watu wako na njaa wapewe chakula waende. Hii kitu siku hizi hakunanga church. Hiyo mstari sijui ilitolewa. Tuambie Mungu atusaidie. Ukikuwa na kitu na umesikia tu, umekaa tu na mtu, ukisikia anasema kwa ibada ati, bana leo sijakunywa chai, na uko na 50 kg ya sukari kwako, usiseme umebarikiwa. We ni maskini wa mwisho, kwa sababu umesikia huyu akisema hajakunywa chai na umesimamisha kilo 50. Uchote tu, hata unamwambia mpendwa, situpitie kwangu after service. Chota hata hiyo gorogoro moja umpatie. Mungu atufundishe kubebeana mizigo, tukue one soul one heart. Alafu kwa Amosi 3:3 inasema, two cannot walk together unless they agree. Sisi tumekubaliana na hii neema, tumekubaliana hii mafuta itusaidie. Sasa tuambie Mungu atusaidie tuweze kutembea kwa umoja na kwa upendo. Alafu nitaongeza hapo Matendo ya Mitume 5. Mungu atoe uongo katikati yetu, atufundishe kumwabudu kwa roho na kweli. Na hofu ambayo ilikuwa kwa kanisa ya Matendo ya Mitume mlango wa 5, Mungu aweke kwa haya madhabahu. Haleluya. Sitaki kukata. Wacha nisome Isaiah 45. Isaiah 45 verse 1 to 3. Inasema, thus says the Lord to his anointed, to Cyrus. Hapo kwa Cyrus weka jina yako, whose right hand I have held, to subdue nations before him, and to loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. 2 inasema, I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Hallelujah. Tuambie Bwana kama church aende mbele zetu, atiishe mataifa, alegeze nguvu za wafalme, afungue double doors mbele zetu.
Malango mbele zetu, anyooshe njia zilizopindika, akate chuma ambazo ziko mbele zetu, atupe hazina ambazo ziko sirini kama church, ili kila mmoja aweze kuparticipate kwa church. Ikifika tu ni kitu fulani, umefika church umeona kitu fulani hakuna, you just do it, kwa sababu uko na Mungu ashakufungulia, ashakuonesha the hidden treasures. You are loaded. Kufanya kazi ya Mungu si rahisi. Hakuna mtu anasema ati hey, hii huduma imekuwa ngumu. Hapana. Unafanya vitu za Mungu kwa urahisi. Ukitaka kukuja church, uko na fare, uko na sadaka. Tukimaliza ibada unaweza peleka mtu lunch, unaweza peleka mtu shopping. Yaani Mungu afungue macho yetu ya kila mmoja. Tuombee pia wale hawajakuja kesha, kwamba Mungu pia asawazishe njia zao, afungue baraka zao. Nitasoma Zaburi 92:10, Psalms 92. Psalms 92. Naomba Mungu awatie nguvu. Psalms 92:10 inasema, but my horn you have exalted like a wild ox. I have been anointed with fresh oil. Tuambie Bwana kama church ainue pembe zetu na atupake mafuta mabichi kila wakati. Kichwa chako kisikose mafuta, kichwa chako kisikose mafuta. Alafu tutaongeza Habakuki 3, tumwambie Bwana arudie matendo yake makuu. Hizi story huwa tunasoma ati Yoshua kina Musa walifanya hivi, walifanya hivi, bahari ya Shamu Mungu alipasua, walikula mana. Kwani saa hii sisi hatuwezi kula mana? Unaamka tu asubuhi na sahani unachota hapo nje, unaingia kwa nyumba unakula. Tuambie Bwana arudie matendo yake makuu katikati yetu, kwa ibada zetu arudie matendo yake makuu. Usingoje uwekelewe mkono ndio upone. Tuambie Bwana aonekane, akuwe dhahiri kwa ibada zetu, akuwe dhahiri kwa maisha ya kila mmoja ambaye yuko kwa ibada. Tutakapokuwa tunamalizia kuombea church, ningetaka tuinue mtumishi wa Mungu na jamii yake. Hapo sitakupatia mwelekeo vile utaomba, wewe ndio unajua vile anakusaidianga kwa maisha yako. Kama akusaidii, weka mdomo juu ya ingine. Kama anakusaidianga, omba vile Roho wa Mungu atakuelekeza. Wewe ndio unajua mahali huwa anakusaidia. Kama akusaidiangi, you are free to keep quiet. Hallelujah. Amen. Na Mungu awatie nguvu. Hallelujah. Church tunaomba. Ambia mwenzako tunaomba. Na hapo kwa church mahali tunaambia Mungu atupe treasures hidden in the secret places. Mungu atupe shamba yetu. Tuache kukaa kwa wenyewe. Unajua ni mbaya sana wapendwa. Sai mwenye hapa akitaka kukuja kuweka padlock, atatuambia tu tutoke. Na afanye nini? Afunge. Tumewahi kuwa kwa kesha na landlord akakuja akazima vyombo, tunapiga kelele. Hakuna vile tungefanya juu ni kwake. Na amekuja na mzee wa mtaa, mtafanya nini? Amekuja na serikali. Inabidi muombe hivyo. Sasa tuambie Mungu hapo kwa hidden treasures aweke pesa kwa mifuko yetu na atuoneshe where our treasure is, where our land is, and we get it. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru siku ya leo. Asante kwa sababu ninajua Bwana wewe unaweza na unastahili. Asante kwa sababu ya neno lako katika Yeremia. Neno lako linasema tukuite nawe utaitikia, nawe utatuonesha mambo makubwa, magumu, mazito tusiyoyajua. Usiku wa leo tunakuita, tunakuita, tunakuita Yesu. Tunakuita, tunakuita Yesu. Usiku wa leo tunakuita, tunakuita Yesu. Tunakuita, tunakuita, tunakuita Yesu. Tunakuita Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 mwana wa Mungu uliye hai. Tunakuita, tunakuita, tunakuita Baba. Tunaomba sala zetu na dua zetu zikawe manukato mazuri machoni pako Bwana. Usiku wa leo tunakuita tukijua Bwana unajibu na utatuonesha mambo makuu.
Tunakuita ni kwa sababu ya kanisa lako Bwana, tunakuita ni kwa sababu ya kusanyiko lako Bwana. Tunakuita, tunakuita, tunakuita Baba, tunakuita usiku wa leo Baba, tunakushukuru. Father, in the name of Jesus, we want to thank you, O King of Glory. Thank you because of your word in Psalms 133. Teach us, O King of Glory, to dwell in unity as a church. Teach us to dwell in unity as the body of Christ, O my Father. Usiku wa leo tunaomba rehema zako na huruma zako. Tufundishe kupendana mmoja kwa mwingine. Tusaidie, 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 tusaidie. Naomba Bwana unipe moyo mkubwa Bwana. Nifundishe kupenda huyo kijana, kupenda huyo msichana. Nifundishe kupenda huyo mtoto, kupenda huyo mchungaji. Nifundishe kupenda huyo mama, huyo mzee. Nifundishe, nifundishe, nifundishe Bwana. Nifundishe kupenda waimbaji Bwana. Nifundishe kupenda watenda kazi wote. Nifundishe usiku wa leo, nifundishe, nifundishe Bwana. Nifundishe Bwana, nijaze na upendo ndani ya maisha yangu, maana wewe ni upendo. Nifundishe, nifundishe Bwana, tufunganishe pamoja kama familia, kama kanisa Bwana. Tusaidie, tusaidie katika safari hii, maana mtu ukiwa peke yako hauwezi. Nisaidie, nisaidie Bwana, nipe hekima jinsi ya kuongea na watu, nipe hekima jinsi ya kuishi na watu. Nisaidie, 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 nisaidie katika safari hii. Nisaidie ninapokuja hapa Bwana, nisaidie ninapokuja kukuabudu, nijue jinsi ya kuabudu na wengine. Nisaidie, nifundishe kubeba mizigo ya wengine Bwana. Nisaidie Bwana, nifundishe, nifundishe, nifundishe Baba, nifundishe, nifundishe mfalme wa ajabu. Tusaidie, tufanye tuwe na moyo mmoja Bwana na nafsi moja. Tufundishe, tufundishe, tufundishe Bwana, maana tumekubaliana na neema hii. Tufundishe usiku wa leo jinsi ya kutembea na wewe. Tufundishe, tufundishe jinsi ya kupendana. Tufundishe, tufundishe, tufundishe Bwana. Tufundishe Yesu usiku wa leo. Tufundishe, teach us, teach us to love one another. Teach us to dwell in oneness, O King of Glory. Teach us to be in one spirit and in one soul. Teach us, O King of Glory. Father, we have agreed according to your word in Amos 3:3, Lord. We have agreed and we have decided to walk together, O King of Glory. May your peace prevail in our midst, O Lord. Wacha Bwana ukatufundishe, tufundishe kupendana, tusaidie Baba. Ondoa uongo katikati yetu, tufundishe kukuabudu kwa roho na kweli. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Baba. Tusaidie, tusaidie kupatikana kwa ibada, hata kama mtumishi wako hayuko. Tusaidie kupatikana Baba, nisaidie kupatikana kwa ibada kila wakati. Nisaidie, nisaidie Baba. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana. Nisaidie, nisaidie, nifundishe kukuabudu. Nisaidie katika safari hii, nifundishe usiku wa leo. Ninakuhitaji, ninakuhitaji, nahitaji Bwana kufundishwa na wewe, nahitaji kushikwa mkono na wewe, ninahitaji, ninahitaji. Sijui jinsi ya kupenda, lakini kwa sababu wewe ni upendo, ninajua utanifundisha, mfalme wa ajabu. Tunaombea wapendwa wote wale ambao hawajaweza kufika kwa kesha. Tunaomba maombi ya usiku wa leo yakawafikie na yakawasaidie mahali popote walipo Bwana. Wale wamepata changamoto, tunaomba Bwana usiku wa leo ukawasaidie na ukawaingilie kati, ukawakomboe mfalme wa ajabu. Wasaidie, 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 wasaidie. Tunaombea wanarika wote Bwana, wasaidie, wasaidie katika safari hii, wasaidie kusimama kwa utakatifu na kukujua siku baada ya nyingine. Ninaombea wamama wote, wasaidie Bwana, wasaidie kupendana Bwana. Ondoa fitina, ondoa masengenyo katikati ya wamama, ondoa wivu Bwana, na uwajaze na upendo wako King of Glory. Uwasaidie, uwasaidie King of Glory. Usiku wa leo ninaombea wazee, ukawajaze na upendo, wasaidie kusimama kwa utakatifu, wasaidie mfalme wa ajabu kupenda neno lako, wasaidie wafanye wainjilisti mfalme wa ajabu, wasaidie katika safari hii, wasimamishe King of Glory. Tunakuinua, Tukuza, tunaombea watoto wetu wa Sunday School Bwana, panda neno lako ndani mwao Bwana, weka hofu yako ndani yao Mfalme wa ajabu, wasaidie na uwasimamishe kama kanisa. Tunaomba Bwana ukarudishe hofu yako kwa madhabahu, heshima ya madhabahu ikarudi Mfalme wa ajabu. Tusaidie, ondoa ujinga ndani mwetu King of Glory. Tusaidie, tusaidie Mfalme wa ajabu, wewe tu ndiye utaweza na unastahili King of Glory. Ninakuinua na ninakutukuza, maana wewe unaweza na unatosha. Usiku wa leo ninainua kanisa lako Bwana, ninainua wapendwa wote Mfalme wa ajabu. Nasimama kwa neno lako King of Glory, katika Mfalme wa ajabu Isaya 45 Mfalme wa ajabu, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu Mfalme wa ajabu. Usiku wa leo Masia, tunaomba Mfalme wa ajabu ukatupake mafuta tena usiku wa leo, ukatushike mkono wetu wa kuume Bwana, ukatiishe mataifa mbele zetu kama kanisa, ukalegeze Bwana silaha za wafalme Mfalme wa ajabu. Tunakuomba, tunakuomba Bwana, enda mbele zetu King of Glory, fungua malango mbele zetu King of Glory, enda mbele zetu, fungua milango na malango Mfalme wa ajabu. Tunajua malango ambayo utafungua mbele zetu hakuna mwanadamu atakayefunga King of Glory. Tunakuomba Bwana, enda mbele zetu kama kanisa, enda mbele ya watoto wetu, enda mbele ya wanarika, enda mbele ya wamama, enda mbele ya wazee Bwana, enda mbele ya makuhani na wachungaji Bwana, enda mbele zetu, enda mbele zetu usiku wa leo. Nyosha kila njia ambayo imepindika Mfalme wa ajabu. Usiku wa leo tunaomba Bwana ukavunje malango ya shaba ambayo yametuzuia Bwana usiku wa leo. Tusaidie, tusaidie na ukakate malango ya chuma Mfalme wa ajabu. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie Baba. Tunaomba usiku wa leo ukatupe hazina ambazo zimefichwa Mfalme wa ajabu, hazina ambazo zimefichwa kwa giza Jehova God. Tunaomba usiku wa leo ukatupe Bwana hazina Bwana, na ukatuoneshe hazina ambazo zimefichika sirini Bwana, utajiri ambao umefichika mahali pa siri Bwana. Tusaidie, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Bwana, tuoneshe utajiri ambao umefichika sirini Bwana. Tufanye matajiri usiku wa leo, weka pesa kwa mifuko yetu usiku wa leo, maana tunajua wewe ndiye umetuita kwa jina. Wewe ni Mungu wa Israeli, King of Glory. Ni wewe tu unayeweza tenda makuu Bwana, ni wewe unayeweza tuongoza, unayeweza kutusaidia Mfalme wa ajabu. Ninakuinua na ninakutukuza. Asante Bwana, asante, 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 asante kwa sababu unatusaidia kutembea kwa nguvu zako ambazo ni za ajabu. Thank you because you are helping us to walk in the supernatural dimensions. Thank you for your supernatural breakthrough in our lives, oh Lord. Tunakuinua, tunakuinua. Asante kwa sababu umeenda mbele zetu, umenyosha Bwana manjia yaliyopindika, umefungua malango mbele zetu, umetuonesha hazina za sirini Bwana. Asante, asante, asante kwa sababu umeweka utajiri kwa maisha yetu. Ninasimama kwa neno lako katika Zaburi 92:10, Mfalme wa ajabu. Usiku wa leo naomba Bwana, inua pembe yangu, inua pembe yangu, inua pembe yangu kama ng'ombe ya kiume Bwana, inua, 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 inua pembe yangu, inua, inua, inua pembe yangu usiku wa leo. Father, in the name of Jesus, exalt my horn like a wild ox, O King of Glory. Exalt my horn, exalt my horn, exalt my horn like a wild ox, O King of Glory. Anoint me with fresh oil, Jehovah God. I pray for your fresh anointing over my life, O Lord. I need your fresh oil, I need your fresh oil. Nahitaji mafuta mabichi, nahitaji mafuta mabichi usiku wa leo. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Nahitaji mafuta mabichi, nahitaji mafuta mabichi usiku wa leo. Ninakuinua Mfalme wa ajabu, asante kwa neno lako katika Habakuku 3:2 Bwana. Ninaomba kwa ibada zetu, karudie matendo yako makuu kwa maisha yetu, kwa maisha ya watoto wetu, kwa familia zetu, kwa ndugu zetu na watoto. Rudia matendo yako makuu. Be real in our life, O King of Glory. Onekana, onekana kuwa dhahiri kwa maisha yetu, Mfalme wa ajabu. Tunakataa kuishi mfano Bwana, tunataka kuishi maisha Bwana ambayo umetupangia. Oh, rudia matendo yako makuu, rudia matendo yako makuu kwa maisha yetu. Ni wewe tu unaweza, ni wewe tu unastahili.
Ni wewe tu, ni wewe, ni wewe mfalme wa ajabu. Nainua kikundi cha sifa na maabudu Bwana, ukawasaidia, ukawafundishe kukuabudu kwa roho na kweli, wasaidie kutembea kwa utakatifu mfalme wa ajabu. Ninainua wamama wote, King of Glory, wasaidie kutembea kwa utakatifu. Nainua wazee Bwana, na wainua, naomba Bwana uwasaidie kutembea kwa utakatifu. Tusaidie, tusaidie. Ninainua madhabahu haya mikononi mwako mfalme wa ajabu. Ninawasha moto wa madhabahu haya Bwana, ukawake usiku na mchana Baba. Ninainua mlima huu Bwana, ukaonekane mfalme wa ajabu, ukawe suluhisho Bwana. Ninaomba usiku wa leo yoyote atakaye mahali hapa Bwana akapate suluhisho mfalme wa ajabu na majibu ya maombi yake, King of Glory. Ninaomba Bwana ukatuongeze, tuongeze, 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 tuongeze. Increase us, increase us, increase us, Lord. Increase us, increase us, increase us, my Father. I command the east, the west, the north and south to release people to this place. Holy Spirit, gather people for yourself. Roho Mtakatifu, piga filimbi na ujikusanyie ni kwa sababu ya madhabahu haya. Holy Spirit, gather people for yourself, gather people for yourself. Wewe uchunguzae mioyo, chunguza watu, mfalme wa ajabu. Jikusanyie watu, ni kwa sababu ya ibada zetu, King of Glory. Lete watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Lete watu kutoka town, lete watu kutoka Endebess, lete watu mfalme wa ajabu kutoka Sinandet. Tunaita watu, tunaita watu kutoka Norek, tunaita watu kutoka Maili Saba, tunaita watu, tunaita watu kutoka Mitume, tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu kutoka kwa Gatua, tunaita watu kutoka Shimo, tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu. Usiku wa leo tunafungua barabara zote za mji huu, tunafungua, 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 tunazielekeza mfalme wa ajabu mahali hapa. Tunaita watu, tunaita wamama, tunaita wazee, tunaita vijana, tunaita watoto, mfalme wa ajabu. Tunaita wamama, wazee, tunaita vijana Bwana, wa kike na kiume Baba. Jikusanyie watu, jikusanyie watu. Tunaita wafanyikazi wa serikali Bwana, tunaita wafanyikazi wa kaunti, mfalme wa ajabu. Tunaita Bwana madaktari, tunaita nurses, tunaita wafanyi biashara, tunaita, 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 tunaita Bwana, tunaita, tunaita, tunaita watu, mfalme wa ajabu. Tuletee watu wa tabaka mbalimbali, tunaita watu waliofungwa, tunaita wagonjwa Bwana, tunaita makahaba, tunaita walevi, tunawaita, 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 tunaita watu waliofungwa Bwana, wakuje wafunguliwe, maana moto wako wa ukombozi uko kwa madhabahu haya. Na tunatangaza mfalme wa ajabu, kuanzia saa hii yeyote atakayekuja mahali hapa Bwana, unabadilisha maisha yake na anapata majibu ya maombi yake, mfalme wa ajabu. Tunakuinua na tunakushukuru ni kwa sababu ya watu ambao umewaita. Asante mfalme wa ajabu, asante kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Asante kwa sababu ya mtumishi wako kuhani ambao umemweka kwa madhabahu haya ili kupendeza wakati kama huu, majira kama haya, kwa kizazi hichi Bwana, akuinulia madhabahu mahali hapa Bwana. Nasi tunamuinua, tunamuinua, tunamuinua mfalme wa ajabu, tunamuinua mikononi mwako Baba. Tunaomba mfalme wa ajabu ukamtie mafuta mabichi, ukamuinue, ukamuinue kutoka kiwango moja hadi kingine, ukafungue macho yake ya ndani akaone vile anapasa kustahili Bwana, ukafungue masikio yake akasikie sauti yako, ukamuelekeze asitoke kwa njia zako mfalme wa ajabu. Musaidie, mtetee na umpiganie, ukampe marafiki watakao musaidia kuendeleza kazi yako, King of Glory. Musaidie abaki kwa ile pattern ambayo ulimuonesha, King of Glory. Musaidie, musaidie Bwana, tembea naye, muinue kutoka kiwango moja hadi nyingine, musongeze, msongeze, msongeze kiwango kingine Bwana, musongeze, msongeze, msongeze kiwango kingine, musaidie, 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 muinue, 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 muinue kihuduma, inua maisha yake ya kawaida, muinue, muinue Bwana, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mutie mafuta mabichi Bwana, ninaomba ukamsaidie kila wakati akisimama kunena, akanene mausio yako Bwana, ukampe neno la wakati, ni kwa sababu ya maisha yetu mfalme wa ajabu.
Ukamsaidie Bwana kila unabii atakaonena Bwana, ukafuatilie neno la kinywa lake na ukatimize kwa maisha yetu. Umusaidie Bwana, musaidie, musaidie. Bila wewe hawezi, bila nguvu zako hawezi. Muelekeze King of Glory, wewe tu ndiye unayeweza. Mchagulia marafiki atakaotembea nao katika safari hii. Muinue King of Glory, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba. Kutana na hoja ya moyo wake, musaidie, kutana na mahitaji yake, maana neno lako linaniambia kuna askari yoyote mzuri huenda kwa vita kwa gharama yake. Na mi usiku wa leo ninaomba serikali ya mbinguni ikagharamike, ni kwa sababu ya maisha yake na jamii yake. Mfalme wa ajabu, ninainua watoto wake mikononi mwako Bwana, ukawatetee, ukawapiganie, ukaonekane kwa maisha yao. Mfalme wa ajabu, ukawape kibali pale shuleni, King of Glory, machoni pa walimu na watoto wengine, ukawafanye vichwa wala si mikia. Mfalme wa ajabu, ukawainue, ukawainue usiku wa leo, ukawajaze na spirit of excellence in the mighty name of Jesus Christ. Uwasaidie, watetee, wapiganie, magonjwa isiwe sehemu yao. King of Glory, onekana, ukawatwalie, ukawapeanie, wasikose chochote kwa maisha yao, kila sekunde, kila dakika, kila saa, wasikose chochote. Mfalme wa ajabu, maana wewe ni mwaminifu. Ninainua mama mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Naomba Bwana ukamtie mafuta mabichi, ukamsaidia, ukampe moyo mkubwa Bwana, ukamjaze na neema ya uombezi. King of Glory, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako, msaidie, msaidie Baba, ukampe kibali King of Glory mahali pale pa kazi, ukampe kibali, ukampe kibali mfalme wa ajabu, ukampe promotion katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati ukamsongeze kutoka kiwango moja hadi kingine, Jehovah God, ukapigane nao wanaopigana naye, ukatete nao wanaoteta naye. Mfalme wa ajabu, vita vyao vikawe vita vyako Jehovah God. Onekana, onekana, onekana King of Glory. Neno lako linasema tusimguze mpakwa mafuta. Wacha andiko hilo likawe dhahiri kwa maisha yao, ukawatetee, ukawapiganie, ukawasimamishe. Onekana ukiwainua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Tunaombea mtumishi wako pia pale kazini, ukampe kibali, ukamuongeze mfalme wa ajabu, ukampe promotion King of Glory, maana we unaweza na unatosha Jehovah God. Kutana na mahitaji yao Bwana, wasaidie, watetee, wapiganie, wasimamishe Jehovah God, wape kibali, wape kibali, wape kibali katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninainua watenda kazi wote ambao wanafanya kazi kwa madhabahu haya, ukawasaidia, ukawatetea, ukawapiganie, ukawape nguvu na moyo wa kukutumikia katika jina la Yesu. Ukawasimamishe, ukawaimarishe katika safari hii. Ninakuinua na ninakuabudu, maana wewe unastahili. Ninainua wachungaji wote mikononi mwako na familia zao Baba, ukawatetee, ukawapigania, ukawasimamishe. Kibali chako kikakue juu ya maisha yao, ukawaimarishe, maana wewe tu ndiye unaweza na unatosha. Ukawape ufunuo siku baada ya nyingine. Tembea nao, tembea nao Bwana, washike mkono, waelekeze kwa njia zako, ukawape hekima na maarifa. Kibali chako kikakue juu ya maisha yao, ukawatetee na ukawapiganie, maana wewe unaweza na unatosha. Tunakuinua, tunakuabudu, unastahili, unastahili Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Usiku wa leo ninakushukuru kwa damu yako iliyomwagika pale budu, na kutukuza na kupa sifa na kupa heshima na kupa adhama. Asante, asante, asante kwa wema wako. Na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na kupa sifa, na kupa heshima, na kupa adhama. Thank you for answering our prayers. Thank you because you are so good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, oh my Father. We worship you, Jesus. We give you praise. We give you praise. We give you praise. Thank you, Lord. We exalt you tonight. In Jesus' mighty name we pray.